Kocha mkuu wa Yanga Miguel GAMONDI amesema kwamba ili Yanga imalize tatizo la strike ndani ya kikosi hicho wanapaswa kumnunua mchezaji wa eneo hilo mwenye thamani ya shilingi bilioni 2.5. GAMONDI ametoa kauli hiyo baada ya kuwepo kwa maswali mengi juu ya uwezo wa washambuliaji wa Yanga katika kufunga mabao, ambapo hivi sasa timu hiyo inategemea zaidi mabao kufungwa na viungo. Katika kikosi cha Yanga, Stephane Aziz Ki ndiye anaongoza kwa mabao ndani ya ligi kuu bara akifunga mabao 10, akifuatiwa na Max Nzengeli mabao 7, kisha Pacome Zouzoua mabao 4. Hawa wote ni viungo kwa upande wa washambuliaji. Kennedy Musonda amefunga 3, Hafiz Konkoni 1 na Clement Mzize 1. Akizungumzia hilo na kuongeza striker kipindi hiki cha dirisha dogo, GAMONDI alisema kwamba tunatafuta striker, lakini lazima uelewe kwamba ni ngumu kumpata aliye bora kipindi hiki. Nani anaweza kumwachia striker wake bora kwenye hiki kipindi? Labda mchezaji awe na matatizo ya mkataba na klabu yake au haelewani na kocha, lakini mchezaji bora kwa sasa huwezi kumpata bure. Ukinipa dola kuanzia 100,000 zaidi ya shilingi milioni 250 mpaka dola 1,000 zaidi ya bilioni dola milioni 1 zaidi ya bilioni 2.5, nitamleta striker aliye bora. Watu wanalalamika wanipe hela nilete striker mzuri. Ni rahisi kusema mchezaji unatakiwa kumfuatilia kwa takriban ya miezi 3. Pili, fedha lazima itumike. Watu wanataka striker akija awe anafunga mabao na si kusubiri, lakini huyo huyo akija anatakiwa kwanza kuzoea mazingira, inakuwa ngumu. Mfano anatokea Muamerika, hajui ligi wala lugha. Huwezi moja kwa moja ukamweka uwanjani akakufungia mabao 3 kwa haraka haraka. Niwaambie tu hata mimi nilitambua hilo, lakini sio rahisi kupata striker mzuri wamtakae wao. Lakini nina furaha na mbinu zangu ambazo zinafanya kazi vizuri. Aziz Ki anafunga na sasa ni mfungaji bora. Musonda pia anafunga. Yao anatengeneza nafasi na kufunga. Tuna mwendo mzuri sana. Ameweza kusema hivyo kocha huyo wa Yanga GAMONDI.